Simba alikuwa ugenini dhidi ya Dodoma. Mchezo unatamatika dakika 90, Simba anavuna alama zote tatu na bao moja la Fred Kouablan funga funga. Mpaka hivi sasa tunavyozungumza, katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba ana pointi zake 60. Mbele yangu hapa nipo na GB 64. GB, habari yako kaka?
Bwana, si nashukuru, mimi niko vizuri tu.
Mzima wewe?
Mimi mzima kabisa.
Kinyonge sana.
Hamna, sio kinyonge, kawaida tu.
Vita nafasi ya pili na kuchanganya.
Hamna, haiwezi kanichanganya. Nafasi ya pili lazima tuichukue.
Kitu gani kinakupa jeuli ya kutamba kweli kweli kwamba unaenda kuikamata nafasi ya pili mbele ya Azam FC ambayo hivi sasa inaonekana ya moto kweli kweli na haishikiki?
Kikubwa kwanza hatuna tena mechi ya ugenini. Mechi ya ugenini ndio ile tumemaliza, sasa hivi tunarudi zetu Dar es Salaam. Tunakuja kupambana Dar es Salaam. Mapambano yanahamia nini? Dar es Salaam, uwanja wa Chamazi Complex. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi, mechi zilizobakia ni za home ground. Kwa hiyo advantage inakuwa kubwa, lazima tupate matokeo ya pointi 9.
Fred Kouablan funga funga anawatanguliza na bao pekee la ushindi, anawapa alama zote tatu muhimu. Kulikuwa kuna maneno mengi sana, hafai hafai. Leo hii vipi, unamuonaje kiwango chake kinazidi kuimarika ndani ya Simba?
Haya tulishazungumza kwamba Fred sio kwamba ni mchezaji mbaya, isipokuwa wakati alioletwa, ameletwa dirisha dogo. Unajua mchezaji anapokuja dirisha dogo anatakiwa achanganye haraka ili kuziba lile gepu la yule mtu aliyefanya nini, aliyetoka. Alafu kiatu alichovaa mtu aliyempisha Fred ametoka na goli, ameondoka na goli 8. Kwa hiyo Fred yeye alikuwa na kazi kubwa ya kuweza kuziba lile pengo. Ndio maana unakuta watu wengi wakawa wanapiga kelele kwa sababu tayari bado mchezaji climatic condition, umeelewa bwana, mifumo ya timu na yeye mwenyewe kisaikolojia bado alikuwa yuko vizuri, lakini kila muda unavyozidi kwenda Fred anaonekana ana kitu. Akimaliza mechi hizi akaingia tena pre-season, tukacheza Afrika Mashariki na Kati. Tukuja
Anaendeleza.
kwa Mgunda, kwa sababu Mgunda kwanza hana ugeni na hii ligi. Mgunda anaifahamu ligi na Simba sasa hivi ina uhitaji. Yaani Simba lazima apate pointi 3 ili kuweza kufanikisha malengo yake ya kuipata nafasi ya pili, kwa sababu tunatakiwa tushinde mechi zote, na hata kama tukishinda mechi zote bado still tunatakiwa tushinde kwa magoli mengi ili kuweza kuwapiku Azam katika swala la upande mzima wa magoli, kwa sababu sisi tukishinda zetu mechi tatu zilizobaki na Azam akishinda za kwake tayari tutakuwa na pointi ngapi? Pointi 69. Azam atakuwa na pointi 69, Simba atakuwa na pointi 69. Kwa hiyo moja kwa moja tutatai kwenye pointi. Sasa kwenye magoli Azam mpaka sasa hivi tayari tuna tofauti ya goli 6. Yeye ana goli 27, sisi tuna goli 21, goal difference. Kwa hiyo ukitoa tunapata goli ngapi? 6 ambazo Azam wametuzidi. Kwa hiyo tutakuwa sisi tu tunashinda magoli mengi ili kuweza kufanya nini? Kuweza kumpita Azam. Kwa nini? Kwa magoli, ili tuweze kushika nafasi ngapi? Nafasi ya pili. Instead of otherwise, inawezekana kama Azam atashinda mechi zake na sisi tutashinda mechi zetu, inawezekana tukaona nini? Akatuzidi kwenye magoli akashika nafasi ngapi? Nafasi ya pili. Kwa hiyo tulitakiwa tupate ushindi wa magoli mengi. Na ndio maana leo dua langu lote kwa maana hakika Simba anapata pointi 3, lakini nilichokuwa ninaomba Simba tushinde kwa goli zaidi ya goli 2 au 3 ili tupunguze lile gap la nini la magoli.
Tunaona nafasi nyingi zinatengenezwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kupata yale magoli inakuwa inashindikana. Mnapata magoli mafinyu. Kama siku hii ya leo zaidi ya magoli 4 yalitengenezwa, lakini bao moja tu pekee ndio lilopatikana.
Na hichi ndicho tunachokizungumza na ndio tatizo ambalo kuwepo Simba sasa hivi kwenye striking nini? Striking force. Bado Fred anajitafuta. Viungo sasa hivi nao vile vile wamekuwa wafungi. Umeelewa, wafungi mara kwa mara, tofauti na Simba za nyuma ambapo striker hata kama atakuwa wafungi lakini viungo wanakuwa wanafanya nini? Wanatupatia magoli matatu mangapi mangapi, na misimu takribani 4 tumemaliza na goli 80 plus. Kwa hiyo unakuta vitu kama hivi, kwa sababu huwezi ukamtegemea striker peke yake bila viungo kufunga. Lakini kipindi kile Luis alikuwa anafunga, Chama anafunga, kina Saido walikuwa wanafunga, watu wote walikuwa wanafanya nini? Wanafunga. Umeelewa? Kwa moja kwa moja hata kama striker atakuwa afungi, lakini au akiruka mechi kafunga mechi hajafunga, tayari unakuta wachezaji wote walikuwa wanafunga. Kina Kibu alikuwa anafunga, kina Hassan Dilunga nao vile vile kipindi kile walikuwa wanafunga. Kwa hiyo viungo wote walikuwa wa Simba wana uwezo wa kufanya nini, wa kupachika mabao. Lakini sasa hivi inakuwa tofauti, yani watu tunakuwa kama tunabahatisha bahatisha, tofauti na kipindi cha nyuma.
Dodoma Jiji, Mwalimu Francis Baraza alikuwa wapi leo hii?
Dodoma Jiji mimi nadhani waliingia na game plan nzuri, walikuwa wanashambulia kwa nyakati, lakini vikali walikuwa wanacheza sana katikati na vile vile hata nyuma nao walikuwa wako vizuri. Isipokuwa ni ukubwa tu wa wachezaji wa Simba na ukubwa wa timu ndio uliopelekea Simba apate nini? Apate matokeo. Lakini mechi ilikuwa nzuri. Plani za Francis Baraza kila mtu anamfahamu ni mwalimu wa aina gani, mwalimu bora. Ni mwalimu ambaye hata wakati huko na Kagera Sugar, wakati huko na Biashara, alikuwa ni mwalimu msumbufu sana wa vilabu hivi viwili vikubwa. Sawa, tulikuwa tunashinda lakini tunatumia nini? Tunatumia jina la ukubwa nini wa Simba au jina la ukubwa wa Yanga. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye yuko vizuri. Na game plan yake ilikuwa iko vizuri. Kwa hiyo katika kukwama alikwama tu katika nini? Katika utengenezaji wa nafasi na matumizi ya nafasi, lakini vinginevyo mechi ilikuwa nzuri, alikuwa na good plan katika kuiattack na kudefense sawa timu ya Simba.
Baadhi ya mastaa siku hii ya leo wa Simba hawakuanza. Tunaona mwalimu Juma Mgunda anaendelea kuamini vijana Damchanga, Balua pamoja na Chasambi wanaendelea kufanya kitu ndani ya kikosi cha Simba.
Hii ni kawaida ya Mgunda. Sawa, Mgunda ni mwalimu ambaye anapenda sana kutumia wachezaji vijana na especially hawa wakubwa sasa hivi unakuta hawana cha kupoteza. Kwa hiyo commitment zao zinakuwa hali ya chini. Ndio maana anatumia hawa wachezaji wadogo wadogo kwa sababu hawakupata nafasi ya kucheza ligi. Bado ana hamu ya kucheza nini? Ya kucheza ligi. Kwa hiyo ndio maana unakuta anawatumia mtu kama Saido, sawa, na mafaza wengine wale unakuwa yani tayari morali zao zinakuwa ziko chini. Kwa hiyo kwenye commitment inakuwa iko chini kwa sababu tayari ubingwa ameshachukua nani? Ameshachukua Young Africans. Kwa hiyo hapa kwenye kutafuta nafasi ya pili wachezaji wakubwa wale unakuwa morali zao zinakuwa ziko wapi? Ziko chini. Ndio maana anatumia wachezaji wadogo wadogo ambao wanakuwa wanalisembo na hao wachezaji wanaoenda kukutana nao. Kwa hiyo commitment inakuwa hali ya juu. Umemwona Chasambi, umemwona huyu Barua, sawa, wanajituma, sawa, wanajitoa 100% katika kuipambania timu. Umemwona Kennedy nyuma, umemwona, yani umeona wachezaji wote wale wadogo wadogo wanajituma kwa 100%. Kwa hiyo kikubwa alichokuwa anakitafuta nani? Mwalimu Mgunda alikuwa anatafuta commitment kwa timu, kwa sababu mpira unachezwa na vitu vitatu: commitment, space and time. Kwa sababu wachezaji wadogo wanafuata maelekezo ya mwalimu. Umeelewa? Vile vile hata katika matumizi ya nafasi umeona Ladack Chasambi nafasi anazozipata katika kupiga anapiga, kafunga goli ile mechi iliyokwisha, na hata leo tena alikutana na rebounds alipiga mashine. Kwa hiyo unakuta yani hao wachezaji wanafuata sana maelekezo ya walimu na vile vile at the same time wanajitoa, wanajituma katika swala zima la commitment. Kwa hiyo wanakaba kwa wakati, wanashambulia kwa wakati, na hata katika upotezaji wa mipira wanakuwa wapotezi sana, tofauti na nini na hao wachezaji wetu wakubwa wakubwa, commitment zao zinakuwa ziko chini.
Katika upande wa golikipa leo hii tunamuona Hussein Abel na ameondoka na clean sheet.
Hussein Abeli siku zote mimi nazungumzaga Hussein Abeli, ukichukua magolikipa wa Simba unapomtoa Ayubu kwa sasa lazima afuate Hussein Abeli. Hussein Abeli ni golikipa mkubwa sana isipokuwa apewi nafasi. Umeelewa? Lakini mimi naamini umeona kuna save alizifanya mpaka mwalimu wake Kadena aliinuka akawa anafanya nini, anapongeza, na vile vile hata makocha wenzio walienda walimpongeza nani Kadena, ina maana anampika. Sawa, lakini mimi naamini Hussein Abeli kama atapoa milingoti mitatu kwa uaminifu, akapoa mechi takriban zinazofuatana fuatana mechi 5-6, Abeli ni golikipa mwingine sana. Amefanya vizuri akiwa Prison, amefanya vizuri akiwa KMC. Yaani ni golikipa ukimkuta timu yake imefungwa goli 5, basi saving alizofanya ni zaidi ya saving, clear save 5. Kwa hiyo ndo Abeli alipo. Abeli ni golikipa mzuri, isipokuwa vilabu alivyokuwa anavitumikia ni vilabu ambao ndo vilikuwa vinafanya nini? Vinamwangusha. Especially nchi ya Tanzania tuna makipa wengi sana wazuri, ila kuaminika kwenye hivi vilabu viwili inakuwa ni tatizo, kwa sababu timu wanazotoka wanakuwa wanaangushwa na timu zao na mabeki zao. Kwa hiyo unakuta wanashindwa kupata clean sheet, wanakuwa wanafungwa magoli mengi, lakini ukiangalia save wanazozifanya unaona kabisa wana ubora fulani, lakini wakija Simba na Yanga huko hawapewi nafasi. Lakini mimi naamini kama atapewa nafasi, Abeli ni golikipa mzuri sana wa kumtumainia, sio kwenye mechi za ndani, hata mechi za nje. Abeli mimi nina uhakika naye kabisa, ni golikipa mzuri, kwanza kutokana na umbile lake, footwork yake iko vizuri, hata katika saving, akili ya ugolikipa, akili yake iko juu. Kwa hiyo mimi namuona yuko vizuri tu Abeli.
Shukrani sana Jibi.
Asante sana.